Naitwa Sharifu Mustafa Jumbe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabatini, kata ya Tandika.
Askari wetu walishiriki pamoja na jeshi la polisi likiongozwa na OCCID Kamanda Mpongo chini ya kiongozi OCD Kamanda tulifanikisha kusambaratisha kikundi cha kilichokuwa kikiongozwa na kijana ambaye alikuwa anaitwa Baruani.
Lengo la kikao hichi cha leo ni kikao cha kikatiba, lakini katika kikao hichi lengo kubwa kabisa ni kikao changu cha ufunguzi wa mwaka.
Kwa mpaka sasa tunavyosema, huyu kijana alikamatwa tarehe 28 mwezi wa 7 2022 na mpaka sasa yuko jela kwa ajili ya kutumikia kifungo kutokana na uhalifu ambao waliofanya
Nafanya kikao hichi kila mwaka. Miongoni mwa mambo nafanya ni kuhakikisha kwamba kwanza kuwapa zawadi na kuwasaidia watoto wenye mazingira magumu ambao wanatakiwa kwenda shule waliokosa madaftari na vifaa vingine muhimu, lakini pia kuwapa zawadi wanafunzi ambao wamefanya vizuri mashuleni ambao wanakaa katika mtaa wangu.
katika kata yetu hii ya Tandika. Vile vile kikosi chetu cha shirikishi
Ni utaratibu unaofanya kila mwaka.
kilifanya kazi ya kuokota watoto 15 ambao waliopotea kwa ajili ya usiku na mchana kwa kipindi hichi chote cha mwaka mzima 2022, lakini kwa taarifa njema zaidi, watoto 14 walifikishwa makwao, 11 alipelekwa ustawi wa jamii.
Na lengo jingine ni kusimamia ulinzi na usalama katika maeneo yetu haya, kwa sababu usalama ndo kila kitu. Lakini kubwa kabisa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wake wa ilani katika miradi ambayo inafanyika.
Pia kikosi chetu cha shirikishi kilijitahidi kwa hali na mali kipindi cha mwaka mpya kuhakikisha mtaa wa Mabatini hali ya usalama zaidi.
Katika mtaa wangu huu wa Mabatini kuna hospitali ya zahanati ambayo mheshimiwa hivi juzi tu ameingiza milioni 100, amemgaia mganga mkuu mfawizi kwa ajili ya ufunguzi wa hospitali yetu hii.
Mabatini oye! Mabatini safi!
Na hivi ninavyoongea tarehe 30 mwezi huu wa kwanza hospitali yetu hii itafunguliwa.
Kwenye upande wa nishati TANAPA, upande wa nishati, ofisi ya serikali ya mtaa Mabatini chini ya uongozi wake mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabatini kushirikiana vyema na taasisi ya TANESCO kutoa taarifa kwa wananchi kuhusiana na vifaa vya uzalishaji wa kazi mpya ambazo zilizotengenezwa kama mnavyoziona.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Mkurugenzi na diwani wetu kwa kutupa hii hospitali, na sasa inatarajiwa kufunguliwa tarehe 30 mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo hapa leo hii ninatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kusimamia miradi na kusimamia mambo mengine ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr.
Pia zoezi la upandikizaji lilifanyika kwa nguvu kubwa sana
Samia Suluhu Hassan anaendelea nayo.
TANESCO pamoja na ofisi ya serikali ya mtaa Mabatini.
Mama anaupiga mwingi na sisi wafuasi wake tupo, tutamsemea na tutahakikisha kwamba maendeleo yake yote tunaweka wazi kama hili la leo la hospitali, na tutamwaita wananchi kuwaelekeza na kuambia jinsi mama anavyopiga mwingi.
Zoezi hili kwenye mtaa wetu wa Mabatini lilifanyika kwa asilimia nyingi sana kutokana umeme wetu. Kwenye upande wa maji, ofisi ya serikali ya mtaa Mabatini cha wa DAWASA sasa hivi upo chini yao.
Asanteni sana. Mheshimiwa mbunge naye kwa ajili ya kuja kuona jinsi mama, na yeye ndio msemaji wetu kule bungeni, amekuja hapa kuja kutuhakikishia mambo ambayo yatafanyika katika mtaa wetu huu wa Mabatini kwa juhudi za mama yetu Mheshimiwa Suluhu Hassan, lakini pia kwa mgeni rasmi katika kutoa zile zawadi na vyeti mbalimbali kwa watu ambao wamefanya vizuri 2022.
Pia changamoto za ubatizaji wa mabomba zimefanyiwa kazi kwa kubadilishwa mabomba na kuweka mabomba mapya kwenye mtaa wetu wa Mabatini, na zoezi hili la ubadilishaji wa mabomba kwenye mtaa wetu wa Mabatini limefanyika na baadhi yao bado hawajalipia na baadhi yao bado vibao vyao havijafika kutokana na hali ya malipo kuwa.
Kwa majina naitwa Mwanafumo Mwinjuma Mohamed. Kwa hapa mimi ni mkazi wa Mabatini au katika serikali ya mtaa wa Mabatini, naishi mtaa wa Matando.
Kwenye upande wa sensa, kwa upande wa zoezi la sensa, ofisi ya serikali ya mtaa ilihakikisha kwamba zoezi
Tuko hapa katika kikao chetu hiki cha mwaka na ambapo serikali yetu ya mtaa wa Mabatini huwa wanatoa ripoti kila mwaka na wanatupa mambo yote ambayo yametendeka katika utendaji wa serikali yetu, kuwasilisha taarifa hizi katika serikali ya wilaya na kuendelea.
hili la kuhesabu watu katika mtaa wa Mabatini lilienda vizuri. Mwenyekiti wa Mabatini pamoja na wajumbe wake wa serikali ya mtaa, mabalozi wa mashina walikuwa bega kwa bega na maafisa wa sensa, wasimamizi wa maudhui pamoja na makarani, kupita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kila raia au mkazi wa Mabatini anahesabiwa.
Katika masuala haya kwa kweli tunafaidika sana, kwa sababu mwenyekiti wetu wa mtaa huu Bwana Sharif Jumbe amejitahidi katika kuweka vitu vingi katika hali yake ilivyokuwa nzuri.
Na zoezi hili lilikamilika kwa asilimia zote kabisa na lilifanyika kwa haraka zaidi ndani ya muda uliopangwa serikali.
Kwa mfano masuala ya usalama, ulinzi, tuna ulinzi shirikishi, kuna masuala ya umeme yako vizuri, masuala ya maji, tuna maji ambayo yapo muda wote, hata kama maji ya DAWASCO yanakatika, maji ya hapa yanakuwepo.
Upande wa TASAF. Kwenye upande wa TASAF, ofisi ya serikali ya mtaa Mabatini ilishiriki vizuri sana na walengwa wa TASAF kwa kipindi cha mwaka mzima kuhakikisha walengwa wanapata stahiki zao ipasavyo.
Lakini pia masuala ya elimu wanajitahidi kufuatilia watoto wote karibu wanaotakiwa kwenda shule waende shule, na mpaka wanasaidia wale ambao hawajiwezi.
Pia ofisi ya serikali ya mtaa Mabatini ilifanya kazi ya kusimamia uchaguzi wa kuwachagua ma CMC wapya kwenye mkutano wa TASAF ambao uliofanyika tarehe 20 mwezi wa 9 2022.
Na siku kama ya leo kwa kweli huwa wanawapa zawadi watoto wote waliofanikiwa kufaulu wa mtaa wote katika serikali yetu hii, kuanzia mtu aliyepata nafasi ya kwanza mpaka ya 10 wa shule yote ile ambaye anaishi katika mtaa huu.
Vile vile ofisi ya serikali ya mtaa Mabatini ilikuwa inafanya kazi ya kusimamia kipindi chote cha mwaka mzima wa 2022 kuhakikisha malipo ya walengwa yanafanyika ipasavyo, na malipo ya mwisho kwa walengwa kwenye mwaka wa 2022 yalifanyika tarehe 6 mwezi wa 12 2022.
Kwa hiyo kwetu sisi kikao hiki tunaona ni kizuri, pia kinasaidia serikali kutenda majukumu yake vizuri, kuanzia serikali kuu ambapo mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anataka watu wachape kazi. Na tukitazama hapa pia mwenyekiti wetu anajitahidi sana kuchapa kazi na anashirikisha sana wananchi wake. Ndio maana hata leo watu wameweza kukusanyika wengi hapa.
Kwenye upande wa huduma za kijamii, ofisi ya serikali ya mtaa Mabatini kwa kipindi cha mwaka 2022 ilikuwa inatoa huduma za kijamii kwa wakazi wake ambao wanaoishi mtaa Mabatini.
Kama ukitazama kuanzia Mheshimiwa mbunge wa Temeke yuko hapa, wa viongozi wa chama na serikali wote wako hapa, mpaka kiongozi wa polisi wa kituo chetu cha Chang'ombe naye pia yuko hapa na timu yake.
Huduma hizo ni utoaji wa barua mbalimbali kwa wakazi wa mtaa Mabatini kama barua za utambulisho wa makazi, barua za dhamana mahakamani na polisi, barua za mikopo kwa wananchi, barua za kufungua akaunti.
Kwa hiyo ni mkutano ambao kwetu sisi unatupa faraja, na naona pia kama kuna watu wengine za kuiga basi waige mfano wa serikali ya mtaa wa Mabatini, na Itaweza kusaidia pia katika serikali kuu na juhudi zote za serikali katika kuunga mkono maendeleo ya kiuchumi, kielimu na katika masuala yote ya jamii.
Kwenye mabenki na taasisi mbalimbali. Pia ofisi ya serikali ya mtaa Mabatini ilifanya kazi kubwa sana kipindi cha mwaka 2022 kwa kutenga siku maalum ya kutatua kero za wananchi wanaoishi mtaa Mabatini na kusikiliza kesi mbalimbali na kufanya usuluhishi wa kesi mbalimbali zilizojitokeza.
Kwa ujumla, kwa sababu katika masuala gani ambayo kuwa ni kero inategemea kila mtu na kero lake, lakini kwa mimi naona asilimia kubwa ya mambo kwa kweli wanajitahidi.
Changamoto kiujumla. Kwenye mtaa wetu wa Mabatini kuna jengo la hospitali ya kata ambayo karibuni tu hospitali hii itaanza kufanya kazi.
Kero ni za kijumla tu, labda kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukasema ni kero, lakini kwa mimi naona asilimia kubwa ya mambo yako vizuri.
Lakini ndugu mheshimiwa mbunge,
Mwalimu Ombeni Masawe, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mabatini katika kata hii ya Tandika.
ya wananchi wakazi wa mtaa Mabatini
Kimsingi tunamshukuru kwa jitihada za mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Mabatini Mr.
na wadau mbalimbali. Ndugu mheshimiwa, ombi letu kwako, tulikuwa tunaomba mchango wako wa hali na mali, maana Mungu ndiye atakayekulipa kwa ajili ya kumalizia ofisi yetu.
Sharif, anashirikiana na sisi kwa kila hali. Tumefungua shule tarehe 9 na tumepokea wanafunzi ambao wajiandikisha tangu mwaka jana, tulianza mwezi wa 10, tunaendelea kuandikisha.
Vile vile tuna changamoto ya vifaa vya kiutendaji kwenye ofisi kama chini ya vitabu na vitu mbalimbali kwenye ofisi, pamoja na changamoto nyingine, jengo letu unavyoliona hapa bado halijawekwa umeme.
Bado idadi haijatosha kwa maana kwamba bado wanafunzi wengi wako mtaani hawajaja, na mwenyekiti ameonyesha jitihada za kuwatafuta wale ambao bado hawajaja hawajaandikishwa na tunawapokea. Changamoto iliyopo ni kwamba wazazi bado hawajawaleta watoto darasa la kwanza, bado wengi hawajaja na wale wa awali, lakini bado tunaendelea jitihada za mwenyekiti pamoja na serikali ya mtaa wa Mabatini wanajitahidi kuwaleta wanafunzi shuleni.
Ndugu mheshimiwa, natumaini maombi yetu utayafanyia kazi ipasavyo na kwa uweledi zaidi, na Mungu akujalie kwenye uongozi.
Naam. Asante sana mwenyekiti. Hayo ambayo tumeyasikia, tunamshukuru Mungu kata shule yetu ya Mabatini ndio.
Naitwa Dorothy George Kilave, ni mbunge wa jimbo la Temeke. Siku hii ya leo nimeweza kufika katika mojawapo ya kata ambazo ndio kata za jimbo linaweka kata ya jimbo la Temeke, kata 13 kwa jimbo la Temeke. Hii ni kata mojawapo ambayo ni kata ya Tandika na nimekuja katika mtaa wa Mabatini. Leo kulikuwa na mkutano rasmi kabisa wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili tuwaeleze wananchi nini kilichofanyika katika mwaka 22 wote kuanzia Januari mpaka Disemba. Hivyo basi leo kama mlivyosikia waandishi wa habari, jinsi ambavyo kwa kweli kata yetu imefanya kazi kubwa sana, na hasa ukiangalia katika mtaa huu, mitaa ninayo mingi sana, lakini ni mitaa mingi ambayo imefanya kazi, lakini leo nasema kwamba kwa sababu mmenikuta hapa niweze kuongelea tu katika mtaa huu wa Mabatini. Kama mlivyoona kazi kubwa imefanyika, na tulikuwa tuna zahanati yetu sisi hapa ambayo ilikuwa inajengwa kwa muda mrefu, lakini sasa tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa jinsi ambavyo ameweza kutupa fedha na kuweza kuimalizia zahanati hii. Hata vifaa viko tayari. Tarehe 30 mwezi huu wa kwanza tunaenda kuifungua hii zahanati. Hivyo wananchi wote wa Tandika pamoja na wale wa pembezoni wana uwezo kabisa sasa wa kuja katika zahanati yetu kwa sababu itakuwa na vifaa vyote na daktari tayari tumeshapewa. Lakini sio tu hilo, lakini tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia. Sasa hivi hakuna mwanafunzi aliyemaliza darasa la 7 akabaki nyumbani. Wote wamekwenda form 1, kidato cha kwanza. Na kidato hiki cha kwanza ni elimu tunasema bila malipo, sio bure, bila malipo. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu kwa jinsi ambavyo hakika ameleta fedha nyingi sana katika kata yetu hii, na ndani ya Mabatini hapa, mtaa wa Mabatini tumepata milioni 25.9 ambazo zimewekea hapa kwa ajili ya kuendeleza tena 23. Nakushukuru sana.
Mengine ambayo sijayataja yana dhamana, isipokuwa dhamana hiyo itakuwa ina masharti kutokana na hali inavyojielekeza. Kama kosa ni la wizi, mwizi amekamatwa asubuhi hiyo, kuna ufuatiliaji wa kupata kundi la wenzake na mali zilizoibwa. Maana yake kwa wakati ule hatadhaminiwa mpaka taratibu za upelelezi zikamilishwe. Kwa hiyo unapoelekezwa na mpelelezi hapo kituoni kwamba hatua za upelelezi bado hazijakamilika, utoke umeelewa kutoka na elimu tunayopeana kwenye mkutano huu. Kama anasema hatua za upelelezi bado, kuwa mvumilivu. Kila jambo lenye mwanzo lina mwisho. Kwa hiyo baada ya kukamilisha upelelezi, ndugu yako atadhaminiwa. Na ni vema mkao wadhamini wawili, ili mmoja akikosekana basi mwingine apatikane. Kuna mtu mwingine anakuja hasa, niko peke yangu, naomba dhamana. Kaleta mdhamini mwingine, anakuja kumwambia mwenyekiti, nimekataliwa dhamana. Anabuni kitu ambacho anaamini atasikilizwa na kupewa support kwamba mimi nimekataliwa dhamana. Kumbe swala anashindwa kueleza, nimeambiwa wadhamini wawili na wawe ndugu, jamaa, marafiki. Kama mke wako amekamatwa, wewe mume huwezi kuwa mdhamini, au mume amekamatwa, mke hawezi kuwa mdhamini. Kwa hiyo tafuta watu wengine ambao wataendana na hiyo dhamana. Kwa hali hiyo basi, masuala ya dhamana yaeleweke wazi kwamba dhamana ni bure. Kama kutakuwa taarifa zozote ambazo zinahusiana labda na kuombwa pesa ili dhamana itolewe, tutoe taarifa mara moja kwa OCD, mkuu wa kituo ama mkuu wa upelelezi, ili hatua zichukuliwe mara moja na wewe dhamana yako uweze kupata. Ama mjulishe mwenyekiti, atanijulisha na tutachukua hatua mara moja.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.